Kwa jina ninaitwa Padre Geoffrey Isaac Mapunda, mkurugenzi wa idara ya katekesi Jimbo Katoliki la Njombe, na ni katibu wa wakurugenzi wa Metropolitan ya Songea inayoundwa na majimbo sita, yaani Jimbo Kuu la Songea lenyewe, Jimbo la Njombe, Jimbo la Mbinga, Jimbo la Tunduru Masasi, Jimbo la Lindi na Jimbo la Mtwara.
Asante. Tumefanya kongamano la makatekista kanda ya Jimbo Kuu la Songea.
Ndio.
Nini lilikuwa lengo haswa la kufanya kongamano hili?
Kongamano hili kwanza ni la kihistoria kwa sababu huu pia ni mwaka mtakatifu wa Jubilei kuu, yani 2025 tangu kuanzishwa kwa kanisa, lakini pia ni kongamano la kwanza kwa kanda yetu ya Metropolitan ya Songea. Kwa mujibu wa idara ya katekesi taifa TEC, wametupa nafasi ya kufanya makongamano kwa namna tatu. Yaani mwaka wa kwanza tunafanya makongamano ya kijimbo, mwaka unaofuata tunafanya makongamano ya kanda, na mwaka wa tatu tunafanya kongamano la taifa. Sasa huu ni mwaka ambao tulipaswa kila majimbo ya majimbo makuu kufanya kongamano la kanda, na sisi ndio tumefanya kongamano hili lililodumu kwa siku tatu, yani lilianza tarehe 15 ya mwezi wa 9, 16 na leo 17 ndio kilele cha maadhimisho hayo ya Jubilei kuu na hija na kongamano kwa makatekista wetu wa majimbo yote sita.
Asante. Kama kanda hasa ya Jimbo Kuu la Songea, ni nini tulidhamiria ili na kuweza kufanya kongamano hili? Ni nini sasa tulihitaji kama kanda ya Songea?
Sisi tumeunganisha, ukitazama hapo, mambo mawili kwa wakati mmoja, yani hija na kongamano. Na hija ni safari ya mtu kujitakatifuza, kujipyaisha, kufanyika upya kiroho. Kwa hiyo kwa sababu tunahitaji makatekista wetu wafungue ukurasa mpya, wauvue utu wa kale na kuvaa utu mpya, wanahitaji kusafishwa kiroho. Ndio maana tumeamua kwa mwaka huu tunapoanza kongamano letu tufanyie mahali ambapo ni jimbo kuu, yani hapa Songea, na tutakuwa tunazunguka kwa miaka mingine kwenye majimbo mengine. Hasa ni kuwafanya makatekista waanze upya maisha yao kiroho hasa, lakini pia na kimwili. Ndio maana kulikuwa na semina mbalimbali ambazo zimewajenga na kuwaimarisha, na mangamuzi yanaonesha kwamba wamepokea vizuri sana semina hizo. Tunawashukuru wakufunzi wote.
Asante. Safari moja huanzisha safari nyingine.
Ndio.
Nini dhamira ya mbele haswa baada ya kongamano hili?
Baada ya kongamano hili, kwa namna ya pekee mwakani tutakuwa na kongamano la kitaifa la makatekista, na hivi watafanya makongamano ya kijimbo, na baada ya hapo kilele chake kitakuwa kongamano la kitaifa. Na hivi niwaalike majimbo yote tujiandae vizuri kwa ajili ya kongamano hilo la kijimbo. Mara tutakapoambiwa mahali pa kufanyia kongamano hilo, tuhamasike kwenda kufanya hilo kongamano la kitaifa kwa makatekista wetu.
Asante. Ukiwa kama katibu wa Umoja wa Makatekista au mkurugenzi wa makatekista kanda ya Jimbo Kuu la Songea, kuna majimbo mengine hayajafanya kongamano kabisa, lakini kupitia wewe ungewaambia nini ili na wenyewe wapate kile cha kujifunza kupitia kongamano hili?
Makongamano haya ni muhimu sana sana kwa sababu yanawakutanisha makatekista wa kutoka sehemu mbalimbali na majimbo mbalimbali, na hivi inawapa watu namna mpya ya kufikiri, namna mpya ya kutazama mambo na namna mpya ya kutenda. Na kwa namna ya pekee, jambo jipya ambalo kwa kweli limekuwa ni jambo la kufurahisha katika kongamano la mwaka huu linaelekea Jimbo Kuu la Songea. Wameongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya makatekista wasichana ama mabinti. Yaani katika kongamano ambalo limekusanya watu 816, Jimbo la Songea wameongoza kwa kuleta makatekista wanawake 112, kitu ambacho kwa kweli majimbo mengi hawahamasiki sana kuwapa makatekista wanawake, kuwapata makatekista wanawake. Wengi wao makatekista ni wanaume. Hapa jambo la kujifunza kwa Jimbo Kuu la Songea ni kuhamasisha miito ya ukatekista hata kwa mabinti na wanawake.
Neno lako la shukrani kama katibu, nyinyi kama kamati ya utendaji, ni lipi hasa?
Kwa kweli tunamshukuru sana Baba Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu na maaskofu wengine wa majimbo yetu haya kwa sapoti yao, kwa kutuchangia kwa namna moja ama nyingine, na hasa kukubali sisi tukusanyike, na wengine wameshiriki kikubwa kuwakusanya na kuwasafirisha na kuwatunza makatekista wetu, na wengine walikuwa na nafasi pia ya kushirikiana pamoja nasi, lakini hata wale ambao pengine hawajafika tunatamani na tunafurahi kwamba watakuwa wametuombea huko waliko, pengine kutokana tu na majukumu. Tunawashukuru sana wazee wetu hawa na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Na zaidi sana tunawashukuru na makatekista wote waliofika kushirikiana nasi. Tunawaomba waende wakachape kazi ya kumtangaza Kristo na tuzo yao itapatikana mbinguni.
Asante. Neno lako lolote kwa yale ambayo tumeongea au kama tuliacha, ungependa kusemaje au kuambia nini kama katibu? Neno lako lolote baba.
Basi tunawashukuru wote waliotuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Tunawatakia kila laheri, na zaidi sana basi tunamshukuru Mungu aliyetupa zawadi ya uhai na uzima, na tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema katika wito huu mtakatifu wa ukatekista.
Asante, nikutakia utume mwema na shughuli njema.
Asante sana.